بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, ndugu zanguni Waislam, tunaendelea na mfululizo wetu wa kumrudi kifaranga cha Haddadia wa Tanzania ambaye anajiita Abu Lubaba hadana Allah wa iyah, kutokana na talbisati zake alizozifanya kwenye maneno ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab, Allah amuhifadhi. Akatoa hichi kifaranga majalis 10 katika kufanya talbis juu ya maneno ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab, Allah amuhifadhi, na akazipa hizi majalis kichwa cha habari kinachosema jinai ya Abu Mus'ab, jahili dhidi ya ilmu ya jarhu na ta'dil. Sasa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tukiwa tumemaliza majlisi ya kwanza au kikao cha kwanza, leo hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na kikao hichi cha pili, kuendelea kuzibainisha na kuzivunja zile talbisati zake alizozifanya huyu bwana katika maneno ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab. Na ikiwa siku ya jana tumebainisha makusudio ya maneno ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab, Allah muhifadhi, na tukabainisha makusudio ya maneno ya Al-Allama Al-Fauzani, na tukaonesha kwamba kutokana na maneno ya Al-Allama Al-Fauzani kwamba hayakutoka nje kwenye maneno ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab, na tukaleta maneno mengine ya Al-Allama Al-Fauzani kuonesha makusudio ya kile anachokipinga Al-Allama Al-Fauzani, na tukaona makusudio ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab kile anachokipinga au kile alichokipinga katika yale maneno, kwamba maneno yake Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab hayakutoka nje ya maneno ya Al-Allama Al-Fauzani. Na tukagundua kwamba hichi kifaranga cha Haddadia ambaye anaitwa Abu Lubaba hadahullah amefanya talbisi katika maneno ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab na akapindisha maneno yake akayatoa nje ya uhalisia wake. Na ndio maana utamuona katika hizi majalisi zake huyu kijana hana hata cha kuzungumza, anazungumza umuhimu wa ajarh na ta'dil, umuhimu wa ajarh na ta'dil, faida ya ajarh na ta'dil, hali ya kuwa hata Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab mbali kulizungumza hilo, hata kuliashiria kwamba yeye anapinga umuhimu wa ajarh na ta'dil au yeye anapinga faida ya jarh na ta'dil, hakuliashiria hilo, mbali kulizungumza, bali hichi kifaranga amekuja na haya maneno kwa lengo la kufanya talbis katika maneno ya Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab. Na ushahidi juu ya hilo utamuona katika sauti yake Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab amezungumza umuhimu wa elimu hii tukufu, elimu ya ajarhu na ta'dil. Sasa inakuwaje mtu anataja umuhimu na faida zilizopatikana katika elimu ya ajarhu na ta'dil, kisha mtu huyo apinge umuhimu wa jarh na ta'dil au apinge zile faida zinapatikana katika elimu ya jarh na ta'dil, hali yako yeye mwenyewe katika sauti yake kathibitisha na kataja faida au miongoni mwa faida zilizopatikana katika elimu hii tukufu ya ajarhu na ta'dil.
Na kupitia kwenye mlango wa jarh wa taadil pamesalimika mambo mengi ya dini. Na kupitia katika mlango wa jarh wa taadil imejulikana haki na batil, amejulikana muhiku na mutil.
Hivi ndivyo alivyosema Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab, Allah amhifadhi. Ametaja faida zilizopatikana katika mlango wa ajarhu na ta'dil. Sasa inakuwaje mtu ambaye anakiri na anataja fawaid zinazopatikana katika elimu hii, halafu yeye eti apinge faida zinazopatikana katika mlango huu wa ajarh na ta'dil na apinge umuhimu wa elimu hii tukufu. Ni kitu ambacho akilini hakiingii, bali ndio tunazidi kugundua kwamba huyu kijana ameamua kufanya talbis katika maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab. Lakini sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea kubainisha talbisati zake. Katika nukta ya pili, hichi kifaranga kikaja na maneno ambayo yana talbisat mbalimbali, akionyesha kana kwamba Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab yeye haelewi hii ilmu ya jarhu na ta'dil. Na tukabainisha jana katika masala hayo kuwa Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab makusudi yake ni nini, na maneno yake hayakutoka nje katika maneno aliyozungumza Al-Allama Al-Fawzani, na ndio maana akaegemeza maneno yake katika maneno ya Al-Allama Al-Fawzani akiwa ni mjuzi wa hilo analolifanya. Sasa ikiwa siku ya jana tumegundua kwamba huyu kijana amefanya talbis juu ya maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, sasa tunataka tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala amesemaje kuhusiana na jambo hili la talbis, na ahlul ilmi wakafasiri vipi katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumza au aliyokemea katika jambo zima la kufanya talbis, na wanawachuoni wetu ahlus sunna wal jamaa, wanawachuoni wetu wa kisalafi wamesemaje kuhusiana na jambo hili la talbis. Ukirudi katika Suratul Baqara aya ya 42, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wala talbisu alhaqqa bilbatil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun, wala musichanganye haki na batil na msifiche haki hali ya kuwa nyinyi mnajua. Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di au Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika kuifasiri aya hii akasema, faman amila bihadha, basi yule ambaye atakayelifanyia kazi hili alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala, min ahli ilmi, katika wanawachuoni, fahuwa min khulafai rusul, basi yeye atakuwa ni katika makhalifa wa mitume, wa hudati lumam, na atakuwa katika viongozi wenye kuongoza umma. Waman labisa alhaqa bilbatil, na yule ambaye atakayechanganya haki na batil, falam yumayyiz, hakupambanua, hadha min hadha, hili kutokana na hili, maa ilmihi bidhalik, pamoja na kujua hilo, wakatama alhaqa, na akaificha haki, alladhi ya'lamuhu, ambayo anaijua, wa amara biidhharihi, na akaamrisha kuidhihirisha kwake hiyo haki, fahuwa min duati jahannam, basi mtu huyo atakuwa ni katika walinganizi wanaolingania watu kuwapeleka katika milango ya moto wa jahannam. Lianna nnasa, kwa sababu watu, la yaqtaduna fi amri dinihim, hawafuati katika jambo la dini yao, bighairi ulamaihim, pasi na wanavyuoni wao. Fakhtaru lianfusikum, basi chagueni nyinyi wenyewe, ihda alhalataini, moja ya hali mbili. Hivi ndivyo alivyofasiri aya hii al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa tunakiambia hichi kifaranga na walimu wake waliomtuma kwamba jambo hili la kufanya talbis ni jambo ambalo limesemwa vibaya na Allah katika Qur'ani na limekatazwa, na ni jambo ambalo wanawachuoni wamelisema vibaya na kusema kwamba yule ambaye atakuwa anafanya talbis na wala hakupambanua baina ya hii na hii, na hali ya kuwa analijua hilo na akaificha haki na akaamrisha kuidhihirisha haki hiyo, basi mtu huyo atakuwa ni katika maduati wanaolingania watu kuwapeleka katika moto wa Jahannam. Na yule ambaye atakuwa analifanyia kazi hili hafichi, haichanganyi haki na batil, wala hafichi haki hali ya kuwa yeye anajua, basi mtu huyo atakuwa ni katika makhalifa wa mitume na atakuwa viongozi wenye kuongoza umma. Kwa hiyo hivi ndio wanavyosema ahlul ilm katika jambo hili la talbis. Kadhalika akasema al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitab Maqtalu Sheikh Jamil Ar-Rahman Al-Afghani katika ukurasa 77, akasema al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, antum indakum kitabullahi wa indakum sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Muqbil anasema nyinyi mna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mna sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa a'da'ukum, na maadui zenu, min shuyu'iyin, kutokana na watu wa ukomunisti, wa min ba'thiyin, na kutokana watu wenye mlengo wa kufanya mapinduzi, wa min nasiriyin, na kutokana wa wafuasi wa Jamalu Abdul Nasir, wa min rafidati, na kutokana na mashia, wa min sufia, na kutokana na masufi. Diayatuhum, madai yao, mabniyatun ala alkadhibi, yamejengeka juu ya uongo. Diayatuhum, madai yao, mabniyatun ala talbisi, yamejengeka juu ya talbisi. Diayatuhum, madai yao, mabniyatun ala alkhiyanati, yamejengeka juu ya khiana. Kisha akasema adduatu ila Allahi, walinganizi wanaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laisa lahum nasirun illa Allah, hawana wao kuwanusuru isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi nasira, na ametosheleza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni mwenye kunusuru. Hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni wa kisalafi, hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni wa ahlus sunna wal jamaa, kwamba mwenendo huu wa talbisi au dawa ya kuwafanyia watu talbisi ni dawa ya mashia, ni dawa ya masufi, ni dawa ya watu wenye mlengo wa kikomunisti, ni watu wenye mlengo wa kufanya mapinduzi. Dawa yao ndiyo imejengeka juu ya uongo na juu ya talbisi na juu ya khidaa. Hii ndio dawa yao, na hii siyo dawa ya ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo tunakwambia kifaranga cha Haddadia, huu mwenendo unaokwenda nao katika swala zima la kufanya talbis, basi ujue unapita mapito ya watu wa bid'a, ya watu ambao dawa yao imejengeka na madai yao yamejengeka juu ya swala zima la talbis, na sio dawa ya ahlus sunna wal jamaa. Dawa ya ahlus sunna wal jamaa haikujengeka katika swala zima la talbis. Kadhalika kuna maneno maarufu ambayo anayasema al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema arkanul hizbiyya thalathatun, nguzo za uhizbi ni tatu: alkadhibu, uongo, walkhidaa, na kudanganya, watalbis, na talbis. Hivi ndivyo anavyosema al-Allama Muqbil. Kwa hiyo tunashangaa, ajaban liman yad'i salafiyata thumma yasluku maslaka alhizbiyin, tunashangaa kwa yule ambaye anadai usalafi kisha yeye anapita mapito ya kihizbi, kwa sababu hichi kifaranga cha Haddadia ambaye anajiita Abu Lubaba amejigamba sana katika sautiyati zake hizi na akimbeza Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab kwamba wao ndio wanayejua manhaju salafi na Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab haijui manhaju salafi. Lakini kinyume chake tunapata hapa kwamba wao ndio hawajui manhaju salafi, kwa sababu wangekuwa wanajua manhaju salafi basi wangeelewa maelezo ya ahlul ilmi katika swala zima la kufanya talbis, lakini wao ndio namba moja katika swala zima la kufanya talbis. Hii inaonyesha kwamba wao hawaelewi maneno wanachuoni wa kisalafi. Kwa wao ndio hawafuatilii wanachuoni wa kisalafi wala hawafuatilii dawa ya ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo tunakwambia kifaranga cha Haddadia na mashaka zako waliokutuma, mwenendo mnaokwenda nao ni mwenendo wa watu wa bid'a, Ni mwenendo waliopita watu wa bid'a na sio mwenendo waliopita wema waliotangulia, au sio mwenendo wanaokwenda nao wanachuoni wetu wa kisalafi. Wanachuoni wetu wa kisalafi wako mbali na talbis na wanaisema vibaya na kuikemea hii talbis. Nukta ya tatu, huyu kijana aliposema kwamba Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab Allah muhifadhi kwamba yeye ni jahil dhidi ya ilmu ya jarhu na ta'dil. Sasa naomba mimi nimwambie hichi kifaranga cha Haddadia, na naomba niwaambie viongozi wao wa kihaddadi kwamba ulitokea muhadhara mmoja huko zamani pale Masjidi Al-Irshad. Muhadhara ule ulikuwa Qasim Mafuta hadahullah, lakini takdimu wa ule muhadhara akafanya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab. Muhadhara ule Qasim Mafuta alikuwa anazungumzia masala ya al-jarh na ta'dil. Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab akautia takdim. Baada ya kumaliza kuutia takdim ule muhadhara, Qasim Mafuta hadahullah akasema kwamba Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab umemaliza kila kitu, muhadhara wote ndio umeutoa hapo, haina haja ya kuendelea. Sasa tunauliza swali, ilikuwaje kipindi kile Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab akawa anajua elimu ya jarh na ta'dil, halafu leo mmetofautiana naye amekuwa jahili, sasa hajui tena elimu ya jarh na ta'dil? Hapo utagundua kwamba kuna tanaqud kwa hawa jamaa, na huu ndio mwenendo wao siku zote. Wao ni wenye kujigonga gonga katika kauli zao. Leo atasema hivi, kesho atasema vile, kesho atasema vile, kesho kutwa atasema vingine. Ndivyo alivyo. Alafu jambo la pili, huyu Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab yeye alikuwa mudiru wa Markaz Umar kabla ya shekhe wako Mujahid, na Mujahid alikuwa chini ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab. Kumaanisha Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab alikuwa na elimu na alikuwa ana uwezo kuendesha kituo, na Mujahid yeye alikuwa chini ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, mpaka Mujahid akaja kati ya fitna Abu Mus'ab, Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab akaondoshwa na fitna za Mujahid. Sasa inakuwaje mtu alikuwa mudiru wa markaz na shekhe wako alikuwa chini yake, yuko chini ya Sheikh Abu Mus'ab, halafu awe jahil? Ni kitu ambacho hakiwezekani, bali tunapata kwamba hizi ni tanakubat tulizokuwa nazo hawa jamaa katika da'wa yao, na huu ndiyo mwenendo wao hawa watu, wanakuwa siku zote ni watu wa tanaqub katika da'wa yao. Si hili tunalijua na tuna uwezo hili wa kulithibitisha kwa vyovyote, na ushahidi mmoja tumeupata hapa. Hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu, huyu Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab amesoma hapa nchini Tanzania, ana historia ya kusoma kwa mashekhe mbalimbali. Kadhalika pia amekwenda zake Dammaj kwenye markazi ya Al-Allama Muqbil. Markazi ile inasifikana kwa fani ya hadithi na kuna wanachuoni wakubwa wa hadithi. Sasa inakuwaje kwamba mtu amepita hizo marahila za kusoma kisha yeye mjinga katika hiyo elimu? Alafu pia sitoshe hapo, amesoma Jamiatu Abi Bakar ambayo ilikuwepo Pakistani. Hii jamia inasomesha kulliyatul hadith, na yeye amesoma huko kulliyatul hadith. Halafu inawezekana vipi sasa mtu kama huyu amekata hizi marahil na kwenda marakiz, ametoka nje ya nchi kwenda kusoma hii elimu, halafu yeye awe mjinga wa elimu hii ya jarhu na ta'dil? Ndio pale unagundua kwamba hawa jamaa hawana insafu katika dawa yao, wala hawana uadilifu, bali siku zote hawa jamaa, mtu ambaye hawamkubali tena, wanatofautiana naye, wao ndo wanakuwa wanamsema vibaya na wanakuwa wanampeza kwa lengo la kumwangusha na kumvunjia heshima yake, kwa sababu haiwezekani kwamba mtu mwanzo awe alim kisha baadaye awe jahil kwa kutofautiana na wewe. Hicho kitu hakiwezekani. Mtu elimu yake haiondoki kwa kutofautiana na wewe. Isitoshe hilo, huyu Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab Allah muhifadhi, yeye amesomesha vitabu vingi, amewasomesha wanafunzi wake vya mustalahul hadithi, na pia amewasomesha wanafunzi wake somo la aljarhu wa ta'dil, na mpaka leo anaendelea kusomesha. Ushahidi wa hilo, durusi zake nyingi zipo na sisi tunazo. Hebu msikilizeni Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab anavyosomesha elimu hii tukufu ya aljarhu wa ta'dil, kisha tutagundua Talbisati za huyu bwana mdogo alizozifanya.
Ya 16 katika masala ya jarhu rawi wa ta'dili. Qad yaridu itlaqu at-tawfiq min al-a'immati al-mutaqaddimin akthar shumulan minhu 'inda al-mutaakhirin, wa huwa 'inda al-mutaakhirin akthar tahdidan lidarajati ar-rawi. Wa min dhalik أن بعض المتقدمين قد يطلق لفظ ثقة على الثقة وعلى الصدوق، وقد يقرنون اللفظين مع ثقة صدوق عند الحكم على الراوي. ويوضح ذلك أن الحديث عند المتقدمين إما صحيح وإما ضعيف. ولذلك يستفاد من تصنيف المتأخرين لمراتب ألفاظ الجرح والتعديل في الترجيح بين من يشتركون عند المتقدمين في مطلق القبول أو في مطلق التضعيف. Anasema صاحب الكتاب عبد العزيز بن محمد آل عبد اللطيف katika ضوابط الجرح والتعديل: قد يرد إطلاق التوثيق من الأئمة المتقدمين. Linaweza likakutwa neno la kumwaminisha rawi kwa kusema thiqa, maanake mwaminifu, sawa, kutoka kwa maimamu wale wa mwanzo. Aktharu shumula minhu inda almutaakhirin, hilo neno linaweza likawa linaingia sehemu nyingi zaidi kuliko vile linapotamkwa tamko la thiqa kwa watu waliokuja baada ya wale kundi la mwanzo. Wa huwa, na hilo neno hilo thiqa, inda almutaakhirin aktharu tahdidan, limekuwa na udhibiti zaidi lidarajati rawi, katika daraja la rawi kuliko wale wa mwanzo. Mwishoni kabisa maelezo hayo ametaja sababu, Sawa.
Naam, tumeona kwamba Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab ameisomesha hii ilmu tukufu ya aljarhu na ta'dil, bali mpaka leo anaendelea kuisomesha na amekata vitabu katika kuisomesha elimu hii, na tumeonesha mfano ya baadhi ya darasa zake akiisomesha elimu hii. Sasa inakuwaje ewe kifaranga cha Haddadia ambaye unajiita Abu Lubaba, inakuwaje mtu kama huyu amekata marahili katika kusoma elimu hii ya hadithi na elimu hii ya aljarh na ta'dil, na yeye amesomesha vitabu vingi vya mustalahul hadith na amesomesha vitabu vingi vya ilmu ya jarh na ta'dil, na mpaka leo anaendelea kusomesha, kisha awe jahili awe mjinga? Hii inaonyesha tanakubati zenu mlizokuwa nazo na talawun yenu mliokuwa nayo nyinyi mahaddadia wa hapa Tanzania, na inaonyesha kwamba nyinyi hamuna insaf wala uadilifu katika kuwahukumu watu. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala hapa tutabainisha kwa maneno ya ahlul ilmi kwamba haiwezekani kama hivyo mnavyotaka mnavyofanya nyie, haiwezekani kwamba mtu awe na elimu kisha baadaye awe jahil. Haiwezekani, kwa sababu asili katika kwa insan, kwa mwanadamu, mwanzo ndo anakuwa jahil kisha baadaye ndo anakuwa alim. Haiwezekani iwe kinyume chake kwamba mtu huyu mwanzo awe alim kisha ndo awe jahil. La, bali wanachuoni wanasema asli katika mwanadamu mwanzo anakuwa jahil kisha ndipo anakuwa alim. Sasa hii inaonyesha kwamba nyie mko mbali na maneno ya ahlul ilmi na mko mbali na wanachuoni wa kisalafi, wala si watu wenye kuifuatilia ad-da'watu salafia. Na kila mnapozungumza ule ujinga wenu kwenye hii da'wa unadhihiri wazi kwamba nyie mko mbali na hii da'wa, wala hamfuatilii, na nyie mko mbali na wanachuoni wa kisalafi. Allah Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuwa akisherehesha katika tafsiri yake aya Allah subhanahu wa ta'ala, au kipande cha aya kina cha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, anakuelimisheni yale ambayo mliokuwa hamuyajui. Al-Allama Ibn Uthaymeen akasema katika kuifasiri aya hii akasema wa min fawaidi al-aya, na katika faida za aya hii, anna al-asla fil insan, hakika ya asili kwa mwanadamu aljahl, ni ujinga. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, anakufundisheni yale ambayo mlokuwa hamuyajui. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa mimma yadullu ala naqsi al-insan, nayo ni katika yale ambayo yanajulisha upungufu wa mwanadamu. Haithu kana al-aslu fihi al-jahl, kwa namna ambayo ilikuwa asli kwa mwanadamu ni ujinga. Kwa hiyo mwanadamu asili yake asli kwa mwanadamu ni ujinga, ni aljahl. Kisha mwanadamu ndipo anapojifunza mpaka anakuwa alim, lakini asili yake mwanadamu ni jahal, ni ujinga. Asli kwa mwanadamu ni aljahl na sio kuwa alim. Sasa inawezekana vipi kwa mtu kama huyu Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab amekata marahili ya kusoma elimu hii ya hadithi na mpaka leo anayesomesha elimu hii, kisha yeye awe mjinga katika elimu hii? Bali unagundua kwamba wewe kijana, wewe kifaranga cha Haddadia, wewe Abu Lubaba, umenyishwa maneno ya kuja kumtukana na kumvunja heshima Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, hali ya kuwa huna hoja wala hutambui mambo, kwa sababu wewe kijana umeingia katika vurugu la kiswaafika 2025. Ndiyo maana huelewi historia ya huyu Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, huelewi chochote. Wamekunyusha maneno hao mashekhe zako, uje umvunje heshima huyu shekhe, uje uzungumze mambo ambayo huyajui, hatimaye unadhihiri ule ujinga wenu na zile tanakupati zenu na zile na ile talawunu yenu katika masala haya. Hiyo ilikuwa nukta ya tatu katika maneno yake aliyosema hichi kifaranga cha Haddadia. Nukta ya nne, alimwambia hichi kifaranga kilimwambia Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab kwamba abainishe ni faudha gani, ni fujo gani lililotokea hapa Tanzania kwa sababu za rududi za masalafi wa Tanzania. Hapa na kuthibitishia tena wewe kifaranga kwamba hujui au umeingia katika vurugu la kiswaafika hapa Tanzania 2025. Matukio mengi yaliyotokea nyuma huyajui, ndio maana ukanyishwa maneno je useme, hali ya kwa hayo maneno ya kurudini nyinyi wenyewe, na kile mnapoendelea kusema hayo maneno mnaaibika. Sasa mimi nitakutolea mifano ambayo ya juzi tu, ambayo wewe ulikuwepo Markazi Umar, lakini mmejitia upofu wa matukio yaliyotokea hapo nyuma. Fujo zimetokea nyingi sana, tutakupa mifano. Ilipotokea fitna ambayo imeitwa fitna ya Morogoro, Qasim Mafuta waliradiana na markazi ya Umar. Qasim Mafuta alimuita Mujahid ni mshikaji, alisema darasa zake ni sasa na mshikaji tu, hazina tofauti darasa zake na mshikaji. Je, hii si faudha? Si fujo hii? Je, kama kweli si fujo, kwa nini hamkuridhia kauli hii ya Qasim Mafuta mkamsema vibaya na mkaandaa rududi mbalimbali kwa njia tofauti tofauti, mkamchapa Qasim Mafuta katika kauli yake hii? Kwa nini? Kama kweli ilikuwa si fujo, kama kweli ilikuwa si fujo, si mungeiacha tu? Lakini kwa nini hamkuiacha? Inaonyesha hii ilikuwa ni fujo na si maneno ya mwenye kustahiki kumwambia mtu shekhe mwenzake kiinsafu na uadilifu. Kwa nini nyinyi hamkuridhia kama kweli ilikuwa si fujo? Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, wewe huoni rududu zinazoendelea baina yenu masuafika hapa Tanzania mpaka mshakatana makundi sasa hivi. Tukija Dar es Salaam kwenye markazi ya Umar kuna kundi lenu ambao viongozi wenu ni Mujahid na Daktari Hamisi Imam. Halafu tukienda mikoani kuna Shafi na Akidi wana kundi lao. Je, hii si fujo? Je, masalafi wote manhaji yao wanafuata ni moja, akida yao ni moja. Haikutakikana kwa masalafi wawe kitu kimoja? Hakuna fujo kama hizi? Kwa nini zinatokea fujo? Hapa ndo utapata picha kwamba maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab alikuwa akikusudia hizi fujo, kwamba walipoingia mlango huu wale ambao hawastahiki wala hawana elimu nao wala mlango huu hawauwezi wala si wacha Mungu katika mlango huu, wakasababisha madhara, Zikasababisha fujo katika safi za masalafi. Mifano hii tunakupa. Je, hili si fujo? Muko makundi mangapi nyie katika safu yenu? Je, hili si fujo? Wataka uone fujo lipi tena? Lakini majitia upofu. Isitoshe hapo, Dr. Khamis Imam hadahullah alipokuwa akimsema Shafi alimtajia mkewe na familia yake. Je, hili si fujo? Na ushahidi tunao. Daktari akasema hivi.
Waila utangazie Uislamu leo kwamba huo msikiti wako wewe na mkeo na wanao, lakini sema huo msikiti ni wako wewe. Sema huo msikiti ni wako ili masalafi waweze kulijua hilo kwamba huo msikiti ni wako. Lakini hakuna
Hivi ndivyo alivyosema Dr. Khamis Imam. Je, tunakuuliza, jambo la kumtajia mtu mkewe katika radi lafaa? Kama kweli lafaa, mbona Shafi hakumwacha Dr. Khamis Imam? Na bila shaka halifai, kwa sababu mke anahusiana vipi na mambo ya radi? Mambo yenu wenyewe, malizaneni wenyewe. Kwa nini umtajie mtu mkewe? Kwa nini umtajie mtu mkewe? Mke hahusiani na mambo ya rudud. Lakini hili linaonyesha kwamba pale ambapo mlipoingia mlango huu, au maneno ya Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab yanazidi kukaa wazi kwamba pale aliposema walipoingia mlango huu wale ambao hawastahiki mlango huu kuingia wala hawawezi, ndio likatokea fujo baina ya masalafi hapa Tanzania. Ushahidi huo tumekupa. Isitoshe hapo, Dr. Khamis Imam alipokuwa akimradi Shafi na Akidu amethibitisha vurugu lililotokea katika fitna ya Morogoro. Akasema hivi.
kama mambo yaliyopita makubwa yaliyopita, huyu ilikuwa ni wa kunyamaza, hasa akili ulikuwa ni wa kunyamaza hata miaka 10. Akiona kwani wewe kila lazima jambo lazima uongee wewe? Nafikiri kuna mkhalafa, mtu mwingine aongee. Kuna wewe unawezekana uwe labda huna thika kwa watu, usiongee wewe, mpe mwingine aongee kwa sababu ya mambo yako.
Hivi ndivyo alivyosema Dr. Khamis Imam. Amethibitisha mwenyewe kutokana na mambo makubwa nyuma yaliyotokea katika ile fitna ya Morogoro. Basi Akidu anatakikana anyamaze miaka 10. Je, hili si fujo? Kama si fujo, tunakuuliza swali, kwa nini Dr. Khamis Imam anamwambia Akidu anyamaze au inatakikana kunyamaza kwa muda miaka 10 kama kweli si fujo? Lakini inaonyesha kwamba hili ni fujo limetokea na vurugu katika safu zenu. Ndio maana Dr. Khamis Imam akalikumbushia hili na akalitaja akimlaumu Akidu kwa nini anazungumza sasa hivi hali ya kuwa nyuma imetokea fujo kwa sababu yake yeye. Hii pia inaonyesha faudha iliyotokea katika safu zenu kwa sababu ya kuingia mlango huu wa ajarhu na taadili, hali ya kuwa mlango huu hamuwezi wala hamuna elimu nao. Kadhalika isitoshe hapo, Daktari huyu Khamis Imam alipokuwa akimradi Akidu na Shafi akasema vijana wao wamefananishwa na wadudu. Akasema hivi.
Hiyo kafikia sehemu ya kufananisha wanafunzi wetu na wadudu, au kuwaita wanafunzi wetu wadudu. Nasallallahu salama wal afia. Yaani wanafunzi wetu sisi ni wadudu, au umewafananisha na wadudu. Mpaka sasa hivi vijana wenyewe wanataniana, wanambia fulani mdudu bwana, umeitwa mdudu. Yaani wewe unafananisha wanafunzi wetu na wadudu. Sawa, kama ni wadudu, na wewe una wadudu wetu wawili hapo. Una Akidu Francis ambaye ni mdudu, kwa sababu Akidu Francis mwanafunzi wetu diploma. Una mdudu ambaye ashamaliza Siddiqi, lakini pia diploma tulifukuza kwa sababu ya utoro, hakumaliza, lakini alikuwa mdudu wetu hapa. Lakini pia kuna wanafunzi wengine umetuletea ni wadudu hapa. Wewe una wanafunzi wako umewaleta hapa mwaka huu ni wadudu, umewaleta ni wadudu. Walimu wako wakubwa hapo walio katika markazi ya Ibn Abbas ni wadudu ambao wote wamesoma hapa, walimu wako wakubwa Akidu Francis, Siddiqi, na tunaye ndugu yetu mwingine hapa Abu Fatima, Allah amhifadhi, jana mwenye tabia nzuri tu. Hawa ni wadudu mashallah. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kuna wadudu umetupunguzia, unaishi nao wewe huko. Kuna wadudu umetupunguzia ndugu yetu Akidu, unaishi nao wewe. Umetusaidia kazi bwana. Wewe wadudu wakikutambalia wakati mwingine wadudu wengine wanang'ata. Kwa hiyo umetusaidia kazi, kuna wadudu wetu wawili hapa. Akazungumza maneno mengi sana.
Naam, hivi ndivyo alivyosema Dr. Khamis Imam. Yaani mnaitana mpaka wadudu, halafu nasema wewe hakuna faudha baina yenu, hakuna fujo baina yenu. Yaani unamtaka Sheikh Al-Fadhi akubainishie ni fujo gani, ni fujo gani.
lile ambalo limetokea baina ya masalafi au kati yenu. Allahu almusta'an. Sasa ndugu zanguni Waislamu, tunatakikana kutambua kwamba hawa ni watu wa talbisi na hawa ni watu wenye majanga, na maneno aliyosema Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab yalikuwa ni maneno ya haki na maneno ya ukweli. Alilenga ndipo alisema, alikuwa anakijua kile ambacho anakisema, na ndiyo maana maneno yake akaegemezwa kwa maneno ya Al-Allama Al-Fauzani. Lakini huyu kijana akalishwa maneno kuja kufanya talbis, hali ya kuwa ushahidi upo, sisi tunao. Sasa huyu kijana akataka athibitishiwe na katumwa huko, kamwambia kuthibitishie fujo gani iliyotokea baina yetu au katika swafu zetu. Tumemthibitishia kwamba wanaitana mpaka wadudu. Je, hili si fujo? Kama kweli si fujo, ukisema si fujo au walimu wao wakisema si fujo, kwa nini Daktari Khamis Imam anamlaumu Akid kwa kuita wanafunzi wao ni wadudu, kisha naye akamrejeshia kama naye wadudu nao, tena akasema mpaka wadudu wengine wanatafuna kukuingia wapi kukuingia wapi. Je, hili si fujo? Kama si fujo, hili ni lipi fujo? Njoo tubainishie fujo linakuwa vipi kwa lugha ya Kiswahili. Fujo linakuwa vipi kwa lugha ya Kiswahili? Kama hili si fujo, je, fujo linakuwa vipi? Njoo tubainishie hilo kama utaliweza. Hiyo ilikuwa nukta ya nne. Nukta ya tano, huyu kijana akasema, anamwambia Sheikh Abu Mus'ab, hebu tuambie, tubainishie ni nani aliyesema katika masalafi ya Tanzania kwamba yule ambaye hajajeruhi watu si salafi. Sasa tunakujibu ewe kijana, ewe kifaranga cha Haddadia, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekutieni nyie upofu, hamuyaoni yale ambayo yanatokea baina yenu, au hamuyaoni yale ambayo yaliyotokea kwa viongozi wenu, au mnayaona lakini mnafuata matamanio ya nafsi zenu. Sasa sisi kama mmesahau tukukumbusheni, au kama mmejitia upofu, sisi tunakutieni macho, tunakuonesheni. Qasim Mafuta hadahullah, yeye ndo aliyesema Daktari Islam si salafi kwa sababu hatahadharishi Hizbu Tahariri. Si aliyesema huyo? Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya akamjibu, Allah mrehemu, akamwambia ukisema Daktari Islam si salafi kwa sababu hatahadharishi Hizbu Tahariri, je, mwanachuoni gani aliyeweka sharti, aliyeshurutisha huwezi kuwa salafi mpaka utahadharishe Hizbu Tahariri? Mwanachuoni gani aliyesema hivyo? Kwani kuna wanachuoni wangapi pale Saudia wanasomesha masomo yao mengine katika takhasusi zao na hawatahadharishi watu wa bid'a? Tena Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya akasema hii ni faradhu kifaya, akatoa maneno ya Sheikh Rabi kwamba hii ni faradhu kifaya, wakisimama baadhi imetoshelea, hukumu imeanguka kwa wengine. Sasa inakuwaje wewe unauliza swali hilo nataka kubainishiwa? Wakati Qasim Mafuta akasema Dr. Islam si salafi kwa sababu hatahadharishi Hizbu Tahariri. Sasa hapa ndo pale unapoona kwamba hawa jamaa katika dawa yao ni waongo wala si wa kweli, na ni watu wa khidaa na ni watu wa talbis. Dawa yao imejaa uongo na mabalaa, si watu wa kweli katika dawa yao. Kwa hiyo kujiweka mbali na watu kama hawa ni kheri na ni bora kuliko kuwa karibu kwa watu kama hawa. Hii ni nukta ya tano, na leo tutaishia katika nukta hii. Katika majlisi yetu hii ya pili tutaishia katika nukta hii ya tano. Tutakuja kuendelea katika majlisi ya tatu kuendelea kubainisha talbisati zake nyingine alizozifanya huyu kijana kwenye maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.